Bana, mambo vipi ndugu zangu wa Tanzania? Sasa ndugu zangu, ndo maana nilisema hii kesi ya Zanzibari siiachi. Nimewambia nina video zao hizi hapa ndugu zangu. Naomba kwanza muangalie matukio afu tuendelee. Lakini hizi ni video za CCTV, angalieni. Sasa nadhani mmeona ndugu zangu, na ndo maana niliwaambia tokea mwanzo mimi kesi siiachi kwa sababu sio peke yake huyu anayefanyiwa hivi. Sasa huyu ndo wale investors, mmoja sio anatoka Romania, mwingine anatoka wapi, wana maduka yao ya Shop and Go Zanzibar, ambao mmoja liko Mbweni, sijui jingine liko Stone Town na nini, majina Zanzibar sio mwenyeji sana, kwa majina kidogo naweza nikachanganya changanya, lakini kuna moja liko Mbweni, jingine liko Stone Town. Sasa ndugu zangu, huyu bwana alipewa kesi ya madawa kama nilivyowaambia mwanzo, alipewa kesi ya madawa kulevya 7.4 kilo 7.4 za cocaine, LSD na marijuana, ganja. Sasa amekamatwa, watu waliokuwa madukani wanafanya kazi siku hiyo wote waliwekwa chini ya ulinzi wakakamatwa. Initially, mara ya kwanza kabisa watu hawajui wamekamatwa kwa nini, walikuwa kazini, wanaambiwa bwana mko chini ya ulinzi, wakapigwa pingu wote karibia 6 sijui 7, pamoja na walinzi na kila mtu, pamoja na wateja waliokuwa dukani sijui, wakapigwa chini ya ulinzi, wakachukuliwa wakatiwa ndani. Wengine wanawake sijui walitoka siku hiyo hiyo, wanaume wengine walikaa masiku kadhaa, baadhi yao ukijumlisha mabosi sijui na nini, wengine walikaa zaidi ya wiki mbili na kila kitu. Sasa ndugu zangu, cha kusikitisha zaidi, kwanza tuna nchi ya aina gani? Tuna nchi ya aina gani ndugu zangu? Na hii ni kwako wewe mfanyabiashara yoyote, hata uwe mkubwa kiasi gani, kwa sababu huyu tunayemuongelea huyu ni investor wa bilioni na kitu za Kitanzania. Huyu ni investor wa mabilioni. Wamewakamata, wamewatia ndani, hakuna ushahidi wa madawa. Na ndio muone hizi media zetu zinavyotumika kupusha ajenda zao ndugu zangu. Wasafi, sijui DW, sijui The Citizen, sijui wapi, kote wali broadcast hizi taarifa kwamba huyu mtu amekamatwa na madawa. Lakini ndugu zangu, hakuna madawa, hakujawahi kuwa na madawa. Hata mahakamani huo ushahidi wa madawa hawakuwa nao, japokuwa walipost kwenye hivi vyombo vya habari vyote ushahidi feki ambao niliwaonesha. Ushahidi, picha ziko kwenye Google, ziko kwenye wapi wapi wapi. Sasa mmewakamata watu na madawa, mmewakamata watu na madawa, si ushahidi upo? Kwa nini mkachukue picha Google za miaka 10 na kitu, 15 iliyopita? Kuna picha mpaka za mwaka 2012 mmezichukua Google, ndugu zangu. Sasa mmewapa kesi watu, mmewatia ndani, mmewanyang'anya vitu vyao, simu, magari ya kazi, sijui vitu kibao, mapikipiki karibia 6 sijui 8, mmenyang'anya kila kitu, mmefunga akaunti zao, akaunti zaidi ya 5 za benki, za M-Pesa, sijui za manini, mmefunga kila kitu, mmechukua mali zao mabilioni, mmechukua kila kitu, lakini ushahidi hamjatoa mpaka leo. Nyinyi mnaenda kuchukua, na isitoshe Baada ya kufanya hivi vitu vyote, hawa watu wote mliowakamata na uzito wote wa madawa mnaowasema, mmewaachia wote, wako uraiani, lakini mmewanyamazisha wasiseme wala wasiongee vitu vyote vinavyoendelea sasa hivi. Juzi kati mmeenda mmevunja saa 8, saa 9, 8 sijui na nusu ya usiku, saa 9 usiku, sijui saa 8 ya usiku, mmeenda mmevunja walinzi wote, mmewatia chini ya ulinzi, mmeondoka nao. Watu wengine wameondoka nao kwa sababu mlikuwa wengi zaidi ya 30 na kitu, wengine wamebaki nyuma, wamevunja. Video zenu ndo hizo, mmejifunga mavitambaa polisi Zanzibar, kitengo cha madawa. Hii ni nchi ambayo inaendeshwa kikatiba na sheria. Polisi wanakuwa organized usiku, polisi zaidi ya 30 na magari na makenta sijui maalfadi sijui nini, wanaenda kuvunja biashara ya mtu, wanachukua kila kitu. Sio mara moja, wamepiga matukio zaidi ya mara 5 sehemu hiyo hiyo, warehouse tofauti tofauti, biashara hiyo hiyo. Kwa kifupi, huyu jamaa kesi yake yani mpaka sasa hivi tokeni nianze kuifuatilia, huyu jamaa kashapoteza mabilioni ya hela, na sio muuza madawa wala afanye biashara madawa. Mfanya biashara mwingine wewe ambaye una biashara ya milioni 50, milioni ngapi, unajiona wapi wewe? Kama mtu akiamua tu kusema leo biashara yako mwisho, watu wanakuja na mabunduki, wanachukua kila kitu, wewe ukileta kweli unatiwa ndani. Tuna nchi ya aina gani? Tuna nchi ya aina gani ambayo mtu ambaye huijui biashara ya madawa unaweza ukapachikiwa kesi ya madawa, madawa sijui kilo ngapi? Acha tu je kuona au kuijua hata gramu moja, uje kuuza hata gramu moja, unaletewa kesi ya madawa sijui kilo ngapi, ili tu watu wakutoe kazini, watu wakutoe kwenye biashara. Na sio tu wakutoe, wanakuwa wanaendelea kushengeta. Hawa polisi wamerudi sasa hivi mara karibia ya 3 ya 4, wanakuja kuiba usiku wa manane. Saa nyingine wamekuja jioni, sijui saa nyingine saa ngapi, lakini hizi za usiku wa manane wanakuja usiku wa manane, wanavunja kama mnavyowaona. Tuna nchi ya aina gani ndugu zangu? Kuna investor sasa hivi yupo huko anajipanga na hela zake, anasema naenda kuinvest Tanzania, wakati tuna hawa kina wa Romania sijui wanavunjiwa mabiashara yao na polisi, wanapachikiwa makesi ya madawa ya kulevya. Na kinachosikitisha zaidi, baada ya wananchi kuyajua haya na kuyasema haya na kuyakemea haya yote, serikali haitoi hata neno, hata siku moja haiongelei. Wananchi mnapata picha gani kwenye hilo? Nani anayewatuma hawa vijana kwenda kuvunja? Hawa tunaowaita sijui polisi, sijui walinzi wetu, sijui kilikwenda kikarudi. Nani anayewatuma? Kama wana mabosi, wana watu juu yao wanaowaogopa, wanaowaheshimu, kwa nini haya mambo yanaanikwa wazi kabisa, kila mtu anaona na hakuna anayeongea, hakuna anayezungumzia? Kwa sababu ndugu zangu, inabidi mjue kwamba kwa mfano hii kesi ya madawa hii, waliokuwa responsible kutoa go ahead ya hii kesi ya madawa litakiwa kwa Zanzibar, litakiwa kwa watu wa upinzani, lakini upinzani hawakwenda kwenye uchaguzi, manake hii go ahead imetoka straight kutoka kwenye serikali ya Mwinyi. Sasa unapoona huu ukimya unaelewa nini? Kama Mwinyi ndio na serikali yake ndio wanatoa go ahead ya operation kama hii, kwamba kuna mtu fulani tunamuhisi ana madawa au ana madawa au anafanya biashara ambayo sio halali na nini, wao ndio wa kutoa go ahead, kwa sababu watu wa upinzani hawapo. Kama hii ya madawa, wa upinzani hawapo, na ndio ilikuwa inahusu. Nani aliyetoa? Nani yuko behind haya mambo yote yanayoendelea? Watu wanaibiwa vitu vyao kila siku. Hii ni mara ngapi? Na tunaongea mitandaoni kote, vinaonekana, tunaona baadhi yenu mnakuja mna comment kwa kejeli. Tuna nchi aina gani ndugu zangu? Ukiacha kuua na kufanya vyote mnavyovifanya, biashara za mabilioni ya hela mnaziharibu hivi hivi, naenda mnachukua vitu mnavyotaka. Yaani hata leo mnaweza mkaamka mkasema bwana, tulivyochukua mara mwisho vimeisha, twende tena. Na kwa matukio nilivyoyaona, na imani nitarudi hapa kusema wameenda tena. Bwana NGO na mwewe hapa tunaongea mitandaoni kama vile tunaongea mimi na wewe.